Timu ilikuwa haivutii katika namna ambavyo inacheza. Why? Kwa sababu timu ilikuwa haina kasi, kwa sababu unajua kupossess, hutakiwi kupossess for the sake of kupossess, kwamba tu wewe una mpira back pass, mpira ambao ni very slow. Hapana, possession haitakiwi kutafsiriwa hivyo, hasa unapokuwa nyumbani, hasa kwenye uso ambao mashabiki wanataka kuuona, sura ambayo mashabiki wanataka kuiona ukiwa na mpira huo huo mpira ukiwa unaupossess. Watu wanataka kuona burudani, watu wanataka kuona kasi, watu wanataka kuona namna ambavyo mnakuwa na makali kwenye kujaribu kuifungua timu pinzani ambayo pengine inaweza ikawa inajaribu pengine kujihami, ambayo yenyewe itakuwa iko ugenini dhidi yenu. Lakini ukijaribu kutizama nature ya wachezaji wa Stars ama namna ambavyo pia timu inaonekana kuwa ina flow, wachezaji hawaonekani kuwa wanaenjoy sana kukaa na ule mpira na kufanya vitu ambavyo pengine vitamfurahisha mtazamaji. Sasa ile inakuwa ni hali tofauti unapokuwa ugenini, kwa sababu ugenini huna ile pressure ya kumfurahisha mtu kwa kiasi kikubwa sana. Mashabiki wanakuwa sio wa kwako, hupati ile pressure kwamba lazima tucheze vizuri, lazima tu entertain. Msingi unabaki kwamba tupate alama tatu. Alafu pia kwa sababu wachezaji wanaonekana hawako comfortable sana kwenye kukaa na kuupossess ule mpira, kwa hiyo pia wanaishi katika nguvu yao, kwa sababu watu lazima watambue nguvu ya Stars kulingana na balance ya kikosi ni kwenye kuzuia. Kwa hiyo maanake unapokuwa ugenini unaishi zaidi katika ile balance, huu ina pressure kwamba lazima wewe uwe na mpira umfurahishe mtu. Mwisho wa siku msingi unabaki kwamba cheza kwenye nguvu yako, tafuta alama tatu. Yale maswala kwamba kuna mpira mzuri, hicho sio kitu ambacho utadaiwa ukiwa ugenini. Lakini nafikiri kuna hiyo pressure mkule ukiwa kwa Mkapa. Watu wanataka kuona mpira mzuri, watu wanataka kufurahishwa. Sasa nafikiri ukijaribu kutizama namna ambavyo pia timu yetu inashambulia, namna ambavyo maelewano ya kiuchezaji kule mbele, unaona kama hicho ni kitu ambacho kwa wachezaji wetu kukifanya kwenye uwanja wa Mkapa ni kigumu.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku unakuta ndio maana pengine wanakuwa na luxury zaidi ya kwenda mbali, nje, mbali, ugenini, ambako hakutokuwa na hiyo haja ya kumfurahisha mtu, ya kuperform katika namna ambayo, yani hakutokuwa na haja ya kucheza kwenye swaga. Ugenini ukienda huna swaga, wewe unataka matokeo. Kwa hiyo nafikiri ndio namna ambavyo pia sifa za kiuchezaji ama nguvu yetu ilipo ukiwa ugenini ni kupapatua na kupata matokeo, kama ambavyo inaonekana wachezaji pengine wana enjoy zaidi kufanya kuliko akiwa kwenye mazingira ya nyumbani.